Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongea kidogo kuona kwamba unajua kuna maneno ambayo ukiyasema Kiswahili yanakuwa kama kidogo kama kusema makosa ni kama makosa, lakini tunaweza tukasema kuna mistakes nyingine au kuna tusemeje sasa, kama ile try and error, kama kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo vinaweza vikakusaidia kugrow au kulearn ya, lakini sio kama tunaongelea dhambi. Kuna makosa mengine ambayo kweli hata kuna dhambi zingine mtu anafanya akishatolewa huko na Mungu anakuwa amejifunza kwamba harudii, lakini unajua kuna dhambi zingine ambazo mtu au makosa mengine mtu hatakiwi hata kuthubutu. Yani as long as umesikia story au history kutoka kwa wengine, na mimi na believe Rebecca, ndo maana hii Biblia tunatakiwa tuisome ili tukisoma tukijua yule alifanya hivi ikawa hivi, we unastuka kwamba mimi sitakiwi hata kujaribu. Umeona? Lakini vipo vitu vingine ambavyo mpaka mwanadamu mwenyewe a go through, sijui ndo anatoka anajifunza, eh?
Mm.
Ila ni kwa neema ya Mungu. Kuna vingine ambavyo sasa mwingine unaweza kuona mwingine aliingia kwenye hilo zengwe na akatoka freshi, ukafikiria kwamba kila mtu anaweza akafanya au hata mimi naweza nikakosea, lakini hebu jaribu kusoma hiyo Proverb ngapi?
Mithali 28 mstari ya 28 mstari wa 13.
Ni Proverb 28? Mm.
So Kiswahili inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Okay. Sasa Kiingereza no, sitaki kuisoma hii version itanichanganya. Kiingereza chake mimi kidogo naona kama ninakipenda, kama kinaongelea kidogo hivyo ninavyosema kwamba inasema a person who refuses to admit his mistake can never be successful. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kumbe kuna kuadmit, yeah? Alafu but if the person confess and forsake those mistake another chance is given. Umeona? Sasa kuna ile ambayo we mwenyewe kweli umekubali kwamba hapa nimekosea, hapa nimenini, lakini kuna vitu vingine ambavyo mi nataka kusema kwamba hata kwenye maisha ya kawaida, sasa tukirudi hata maisha ya mtoto, eh? Kuna vitu ambavyo mwanadamu au mama unaweza kuwa unaviogopa, mzazi unaweza kuwa unaogopa kwamba yani nikimwacha mtoto wangu sasa hivi ni mdogo, ajaribu kutambaa ataumia, ajaribu kusimama ataanguka, ajaribu si kufanya nini. Huyo mtoto ukimwogopea ogopea hivyo kweli ataweza kufanya hivyo vitu?
Atachelewa sana kwenda stage moja mpaka nyingine.
Atachelewa. Sasa saying that, tunasema hivi, kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa yani ukiwa na Roho Mtakatifu uvifanye ili ujue kwamba ili ukue. Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza hata akataka kusema kwamba, kwa mfano nisemeje Rebecca, kuna vitu hata vya Mungu ambavyo mtu anatakiwa afanye kitu cha Mungu, lakini mtu anaogopa kwa sababu nikienda na mimi nikahubiri, mimi mwenyewe Rebecca naonekana ndio sister du pretty, nisimame barabarani, Yesu anaokoa.
Sio sister du, yani kama mimi kwa mfano kama mimi niseme, yani mimi nina sijui niseme nini, sitaki kukiri, lakini huwa nikiongea neno sijui naongea faster kuliko my brain, I think naongea faster kuliko my brain. Kwa hiyo nikiongea faster kuliko my brain, nastukia neno nililotoa silo nililotaka, especially ukiwa unaongea English na hiyo siku isiwe siku ya English. Mi najua hii tunajua kuna siku jamani, English huwa inagoma. Sasa ukakataa hiyo siku kuongea, umeona?
Yeah.
Kumbe ndio hivyo, you learn. Hata kama English siku hiyo imegoma, unaongea baadaye unakuja kusema ah, lakini pale ningeongea, nimesema hii ilitakiwa iwe she pale.
Yani umeona eh?
Una learn, you learn. Lakini ukikataa kabisa kuongea, you will never learn. Sisi tumekaa you will never.
You never
Sisi tunakaa katika hii nchi. Mimi kuna mdada mmoja amekuja darasani, mwanafunzi wangu, wakati namfanyia assessment, ananiambia amekaa hii nchi miaka 26 English. Nikamwambia wewe, hiyo English, mbona English yako miaka 26 English haieleweki? Akaniambia eti kwa sababu hana mtu wa kuongea naye nyumbani, alikuwa tu anakaa na mama mkwe ambaye hajui Kiingereza. But Nikamwambia sasa ndio unatakiwa ukija darasani, don't speak your language with other students. Unaona, kuna wengine hawataki, ukimuuliza swali anaona aibu kutoa maneno, anaona kama vile amekosea. But the more you speak, the more unakosea, unajua "Ah, hapa nimekosea, hapa alitamkwi hivi."
Yeah. Kwa hiyo tunachotaka sasa kuongea ni hivi, kuna vile vitu vizuri ambavyo unafikiri unataka kuvifanya, eh?
Yes,
Unapoona kwamba unajaribu kufanya kitu kizuri lakini kinaenda ndivyo sivyo, usikate tamaa na usiache kukifanya, kwa sababu unapojikuta labda umekifanya ambavyo sivyo, una learn. Kuna mwingine, ehe, ndio kama hivyo umetolea mfano wa Kiingereza Rebeka, yani that is very true.
una learn, yeah.
Unajua hata sisi ambao tumekaa sijui miaka mingapi ni the same, kwa sababu sio lugha yetu.
Eh?
Apart from hao watoto ambao labda tumewazaa huku, wao hiyo imekuwa ni lugha yao, lakini mimi nakwambia Rebeka, kuna siku zingine bwana naamkaga, alafu siku hiyo ambayo ndio unaweza kuwa umeamka siku ambayo Kiingereza kimebaki kitandani, ndio siku hiyo unapigiwa simu na marafiki wote wanaoongea Kiingereza, alafu yani ukishakosea tena, unajua inapokuwa vibaya, unaongea we mwenyewe unajua, yani hii mistake, kwa nini sikusema hivi? Umenielewa eh? Yani kuna siku nilipigiwa simu na rafiki yangu mzungu, ilibidi acheke, akaniuliza hivi, akaniambia, as far as I'm concerned, as far as I know you, you don't drink. Did you take any medication that make you drowsy or something? Nilicheka kwa sababu kila neno nalitafuta
Kwambia leo Kiingereza kimekimbia. Kila neno nalitafuta.
ya yani kila neno na, niko I mean I wanted to no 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 no, yani unajua. Kwa hiyo nafikiri zipo siku za hivyo, lakini that doesn't mean tusiongee Kiingereza.
Tusiongee.
Unapokipatia, unapopata kama watoto hao ambao hawajui Kiswahili na wewe unajifunzia humo humo, japokuwa sasa wao ndo wanapata tena disadvantage kwa sababu wao ukiamua ndio ujifunziemo,
Wanashindwa kulearn Kiswahili. Yeah.
wao ukiamua wa kabila watu wa upande wa kwetu huko kwenye original sasa wanasema ukiamua ujifunziemo, eh? Ukisema ujifunziemo humo, yeye ndio anakuwa tena anapotea Kiswahili ya.
Wanaluzi wao.
Lakini all in all, jamani, chochote ambacho unafikiria ni kizuri, sio dhambi, usiogope kufanya. Hata maendeleo ya kawaida ya hata maendeleo ya kawaida Rebeka, watu wengine wana potential, lakini isijui tuite ni fear, fear of trying,
Yeah, kama kina manufaa. Fear of, na wengine ni hivyo, ni fear of making mistake. Na mfano mzuri jamani wapendwa, mnajua aligundua umeme, alijaribu mara 99, mara ya 100 ndio wala umepata umeme. Sasa fikiria angekwamia mara ya 95, leo tungekuwa gizani labda au umeme ungechelewa kuwa invented. Kwa hiyo na sisi vile vile mahali ambapo pana faida, let's do. Sema Joy, hebu tuende kwenye makosa mabaya. Unajua kuna makosa mengine hutakiwi kabisa mtu kuyajaribu hapa duniani. Kwa mfano mzuri
ambayo makosa yoyote yanakwenda kwenye dhambi. Yaani mimi nikwambie, kuna makosa kuna makosa ambayo makosa unaweza ukamkosea mtu na Mungu ya ni kosa, au unaweza ukakosea.
kwenye dhambi. Ndio principle yako hiyo.
Sasa kwa Kiswahili hapo inaweza ikatofautisha vizuri kuliko Kiingereza, kwa sababu Kiingereza ukisema mistake ni mistake, lakini kwa Kiswahili tunasema unaweza ukakosea, umekosea kupika ugali, rudia tena, umekosea, lakini unachotaka kukiongelea wewe ni mistake, okay? Ile ya kusema unataka ujaribu, ile unataka ujaribu visivyojaribishwa.
Life changing. Life changing mistake. Ehe.
Yeah.
Yaani kuna vitu hutakiwi hata ujaribu kabisa.
Endelea.
Na ndio hivyo vitu nadhani hata watoto wetu kama sisi kama wazazi ndio ambavyo vitu unatakiwa umwambie mwanao kwamba usi nani usi hiki don't try, don't try.
Yeah. Kwamba hiki hapana, hiki sio cha kujaribu.
Yeah, kwa sababu marekebisho yake yatakucost. Kwa mfano kwenye Biblia tuna mtu mzuri sana, Samsoni.
Yeah.
Samsoni aliambiwa na wazazi wake, bwana usioe mataifa. Oh, mimi nimewapenda. Haya, kaenda kaoa, kamuoa Delila sasa. Umeona? Wakati kumbe angewasikiliza tu wazazi wake ambao walikuwa tayari wameshapata maagizo ya Mungu, asingefika huko alikofika. Maanake mwishowe sasa imebidi afe. Yaani wakati sasa ameshaona wameshamtoa macho, wameshamtoa nguvu, akasema, "Mungu, naomba unirudishie nguvu yangu leo kwa mara ya mwisho nife na watu."
Yeah.
Akaua watu wengi siku yake ya kufa kabla ya siku hizi nyingine. But that was not it. Haukuwa mpango wa Mungu afe kwa namna ile. Kwa hata sisi wapendwa, kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea katika maisha yetu, na hivyo huwa tunapata warning. Sisi sasa hivi warning yetu iko kwenye Biblia, kuna Roho Mtakatifu, kuna wazazi kweli, kuna marafiki, kuna hata watoto.
Yeah.
Unajua saa nyingine mtu anaweza kukuambia, "Mama, usifanye hivyo."
Yeah. Na kwanza tena zama zetu hizi, nikwambie Rebeka, yani sasa hivi tunatakiwa tuishi kwa kusema kila kitu around us ni mwalimu. Hata mtoto ambaye ni mdogo anaweza kukufundisha au anaweza kukuona. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia zama zetu hizi na zama za zamani, kama sisi tunajicount kama tulizaliwa zamani, vitu tulivyokuwa tunafanya ni completely different.
Ah, mimi sijazaliwa zamani bwana.
Umezaliwa zamani ukikompea na sasa hivi, ulikuta teknolojia hivi, at least ulikuwa unacheza nje, eh? Unajua, nilisikiliza clip moja ikanifurahisha, ya wakati tunaenda ku round up, nilisikiliza clip moja hapa juzi juzi, nafikiri na wewe ulisikia hiyo clip inayosema kuna mtu alikuwa anasema, oh, wazazi mna wafanyaji watoto, yani mtoto anachukuliwa na basi asubuhi anarudishwa nyumbani, ya alafu labda anaweza akafika unfortunately ya kwanza,
Tena saa 11, wakati sisi zamani tulikuwa tunalala mpaka saa 1 ndio unaamshwa kwenda shule, eh?
yani issue yake nilivyomuunderstand ni hivi: mtoto anarudi nyumbani, anaporudi anamkuta dada, ya anakaa namsubiri dada, labda baba na mama wanarudi kutoka kazini late au kwenye biashara zao. Now yule mtoto, watoto wa siku hizi hawana experience kama tuliokuwa nayo sisi ya kucheza mtaani. You know why, Rebecca? As much as utataka mtoto acheze au arudi nyumbani kutoka shuleni peke yake, sio kama zamani. Zamani dhambi zilikuwepo, lakini watu walikuwa bado hawajawa wabaya kama this time.
Yeah.
Sasa hivi mtoto anaweza akawa anatoka shule, anajua kabisa nyumbani ni pale nitafika, hujui anakutana na nani, eh? Wako ambao wameingiwa na mapepo ya kubaka watoto, wengine wa kuua watoto. Kwa hiyo kwa sababu ya hofu ambayo sisi labda tulivyokuwa hatukuwa nayo sana, eh? Wale watoto wa sasa hivi, watoto wengi wa sasa hivi au kizazi cha sasa hivi, wengi ni unsocial, they don't know how to relate to people, hawajui kushare vitu. Sisi zamani, anayetengeneza mpira wa socks, wote mnaingia mnacheza. Socks ikipotea, anavua mwingine ya kwake, anatengeneza, Mnachezea pamoja, mna share. Yani tulifundishwa, maisha yetu yalitufundisha sharing, lakini sasa hivi we niambie, hata mtoto mdogo awe na simu yake, utake tu kuichukua useme niangalie kitu mara moja, anakwambiaje? "No, it's mine, it's mine."
Private.
Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema hivi, hatuwezi kuwalazimisha watoto wetu au tukawarudisha nyuma waishi kama sisi, lakini yale maisha ambayo sisi tulijifunza yalitufundisha vitu vingi, yalitufundisha kupendana, yalitufundisha kushare. Ndio maana sasa hivi utakuta mtu unaingia ofisini, mtu ana kisandwichi chake, anaweza akala cha kwanza, cha pili kikamchosha, akatupa kwenye bini. Lakini wewe ulikuwa pale umeenda, labda haujabeba kitu, wala kwambie eti welcome, kwa sababu anajua ni cha kwake. Ndivyo alivyokuwa, ndivyo alivyofundishwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa, vitu kama hivyo ndio vya kuambia watoto wetu. Jaribu kushare na watoto, jaribu wewe mwenyewe kuwapeleka watoto sehemu ambako wanaweza wakaona watoto wengine wakacheza nao, ya ni vitu ambavyo vitasaidia. Of course tumeongea kwenye hii clip ni kama tumeongea all over, ya lakini major thing ni kwamba what are we supposed to do? Ha, nimeanza kuongea Kiingereza sasa, na hapo yani kwa kuongea tu hivyo nishakosea. Hey, Kiingereza bwana kina mambo kingi, lakini ndio hivyo hivyo.
Sasa Joy, turudi kwenye topic. Mimi topic point tulivyokuwa pale mwanzoni pale ulivyokuwa tunasema kwamba tunaweza tukalearn hata kwa watoto. Mi nimeona kwamba hiyo inahitaji moyo wa unyenyekevu.
Yeah,
Unajua, mtu asiye na unyenyekevu hawezi ku learn from watu ambao anadhania wako chini yake.
learn.
Wakati watu wa chini yako, na ndio maana ukiwakuta viongozi wazuri kama Richard Branson, unajua wanamsifu sana watu msiomjua Richard Branson ni one of the millionaires in UK, ana makampuni mengi na watu wanampenda kwa sababu yuko very yani, down to earth.
Yeah. Na ndege.
Ana yani, ukikutana naye hata barabarani unaweza kukutana naye akakupa mkono, amevaa jeans yake na t-shirt yake, lakini ana own makampuni zaidi ya 100. Sasa ile anaongea ana relate to wafanyakazi wake. Unajua anaendaga mpaka kwenye hizi station, kwenye station, yani train station, kwenye vile vinani vya kukata ticket, anaongea na wale wa customer service. Wakati kuna watu wengine ukishakuwa customer service huwezi kuongea na CEO. Umeona? Point ni kwamba humility is very important. Mtu ambaye amenionyesha this week jamani, naomba ni nani hili hii, najua kabisa sisi hatupendagi kuwaongelea watumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu amenifurahisha, Benny Hinn. Benny Hinn ametoa clip anaomba msamaha kwa makosa aliyoyafanya. To be honest, amenifundisha kitu sana kikubwa, kuwa na humility ya kusema jamani, hapa nilikosea. Na mwenyewe amesema nilikosea, nilifanya 1 2 3, sasa hivi nimerekebisha na Mungu narekebisha na wanadamu, sifanyi tena. Kwa hiyo kiufupi, wapendwa, if all of us tukawa na huo moyo wa unyenyekevu na kwenye Biblia kuna mstari unasema give me the heart, the heart to learn. Kuna moyo wa kufundishwa, kumbe ni moyo, unajua ni roho.
Nipe moyo safi.
Ehe, roho safi ya kufundishika, nayo hiyo tunahitaji kuwa nayo.
Yeah. Hiyo point unayosema Rebecca ni nzuri. Kwa kumalizia ni kwamba mtu kama huyo, kwanza umetoa mfano wa Richard Branson, yeye ana akili na akili yake anavyoenda kuongea na watu, unajua kila binadamu au kila mtu, wako watu wengi sana ambao wana ideas nzuri sana, lakini they don't have any, yani hawawezi, hawajui waziimplement wapi, hawana position.
Hawana position. Hawana position.
Lakini kwa kuongea na mtu akakwambia tu kwamba nini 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 hivi, akasema mi ningekuwa na uwezo. Hujawasikia watu wanasemaga hivyo, mi ningekuwa na uwezo ningefanya hivi hivi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anajua kudakia ideas, yeah? Wengi ambao wana makampuni ni ideas za watu, na ndio maana kwa nchi kama hizi zilizoendelea kuna watu wananunua ideas, yeah?
Yeah.
Kwamba we umewaza hiki lakini hujaweza kukifanya na huwezi kukifanya, then I buy your idea na I implement, alafu unafanikiwa. Unaona? Kwa hiyo yule kufanya hivyo anajishusha, kwa sababu he knows what he wants to get, na yeye anapata ni kama ana trade ile position yake, yani anajishusha ili apate anachokitaka. Ana lose nini? At the end of the day anaendelea. Umeona? Sasa wewe wasikilize watoto wa nchi hii, mtoto mdogo kabisa anaweza akakwambia anti, kuna mmoja alikuwa ananiambia mimi, akaniambia, "Auntie, people they go to university to study all this difficult nani course, yeah, kwa muda mrefu, lakini do you know mtu anaweza akafanya 1 2 3 4, it's very simple, it's very easy and you get a lot of money, na labda hiyo course ni 2 weeks, 3 weeks or 2, 3 months." Haujawasikia?
Yeah.
Yeah. Kwa nini? Ni kwa sababu umempa muda wa kuongea na yule mtoto, lakini ungemdharau ukasema mtoto mwenyewe unamzaa mimi ataniambia nini?" Una lose.
Nenda bwana university na wewe waone watoto wenzio wanaenda university.
Kwa hiyo kikubwa,
Angalia yule kaenda university.
kuna mtoto hii ni true.
Yeah.
Kuna mtoto wa rafiki yangu ambaye yeye alisema mimi siendi university, lakini nitafanya hii apprenticeship. Bado of course ni kama ni part unasoma huku unafanya kazi, unaona.
Yeah.
Lakini nikikwambia yuko better off, anapata experience ya kazi already, ameshapata kazi.
Yaani mi nakwambiaje, hiyo mimi watoto wangu niliwaambia, wakasemaje? Wakasema hivi, nani tunataka experience ya university, they want experience. Sasa hivi sio majuto haya.
Ah, umeona,
Wanasema umepoteza hela kwa sababu ukimaliza university una mako, lakini ndio hiyo unamwachia mtoto afanye mistake, una madeni.
una madeni.
Nimeambia okay, that's your mistake. Kwa hiyo sasa hivi you deal with your mistake, but that one at least you can deal with it. Sema ndio hivyo tunavyosema, kuna makosa mengine ndio umeshaingia mkenge.
Na sasa kosa kama hilo Rebecca, unakuta pia hata wazazi wengi tulikuwa hatujui.
Yeah.
Badala ya kumwambia mtoto kwamba ukishatoka hapa nenda hivi, fanya apprenticeship, tafuta kazi ambayo unajua kwamba unaipenda, kwamba ulikuwa unatafuta wewe unataka kuwa nani, is much easier kuliko kwenda miaka 3 ya certificate then utoke uende tena miaka 2 sio mwaka mmoja au nini, alafu ndo kama ni kozi ya kuspecialize tena uanze, yani ni long process.
Uanze kutafuta kazi.
Lakini hivyo vitu vingi hata wazazi tulikuwa tuvijui, lakini kama leo hii ndio nakwambia watoto ndio wanatufundisha, au watoto ndio wanaweza kukufundisha kumwambia mtoto wako au mtoto mwingine kwamba ukamwambia nini, lakini bado tunarudi pale pale, ni mpaka mtu akubali.
Mm. Mm-hmm.
Mtoto anaweza kakataa kama alivyokataa watoto wako kwamba no, we want to have experience ya nini, ya uni, kwa sababu kila mtu unamsikia when I'm in uni, when I was in uni, I'm going to uni, unaelewa?
The uni. Mm.
Kwa hiyo mara nyingine mtu anataka tu kwamba naye apate ile experience ya kule, lakini all in all, hebu tujitahidi kumwomba Mungu atupe roho ambayo itatusaidia, na ukiwa na roho ya hivyo itakusaidia hata kwenye mambo ya Mungu.
Mm. Lifestyle. Mm. Mm. Ya yeah.
Ukasikia mtu anakuambia this is a sin, uta run away from it.
Mm. Na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu anampenda mnyenyekevu na kumchukia mwenye kiburi.
Don't do that.
Yaani kiburi kwa Mungu, kwa sababu ukikataa ku learn from your mistake ina maana una kiburi.
Yeah, proud
Yaani that's it. You are not learning, you are not listening. Kwa hiyo ina maana hicho ni kiburi, na ni hiyo, na kiburi nacho ni roho, tena roho ya yule muovu ndo alianzaga na kiburi chake huko.
kabisa, mwovu mwovu kabisa.
Sawa wapendwa.
Ene basi Mungu atusaidie jamani, kiburi kinaua.
Mm.
Kwanza pride kills. Hata msemo tu sijui kama ni kwenye Biblia hiyo au hata ni msemo unasema pride kills, kwamba ukiwa na pride na roho ya pride ukafikiria kwamba mimi ni mimi, I don't want to be told and I will never take that or that as an advice, I will do my way.
Yeah. Mm. Mm. I will do what I want to do. Mm.
Mm?
Mm.
Okay, tuko kwenye era sasa hivi ya me I, unasemaje?
And myself, me, I and myself.
Me I and myself.
Mm.
Okay, lakini sisi tunajaribu kusema hivi, tunakuon kwamba hiyo ni spirit ya shetani. Don't think about yourself, think about God and think about others.
Mm.
Wewe always come last.
Mm.
Hapo ndo utakapoona baraka ya Mungu na chochote ambacho unakijaribu ambacho sio sin, usigive up.
Mm. Furaha. Mm.
Endelea huku ukimwomba Mungu na huku ukimsikiliza Roho Mtakatifu anakudirect vipi.
Amen.
Keep trying, you'll get it right. Mungu awabariki.
Amen. Mungu awabariki sana, tunawapenda wote. Tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Tutaonana tena wakati mwingine. Thank you.
Amen.